Yohana 15 mstari wa kwanza, Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Tawi lisilozaa ndani yake lisilozaa huliondoa. Nanyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Nachojaribu kukuambia wewe, kama uko ndani ya Yesu, haleluya, unatakiwa kutoa matunda. Na neno hili Roho wa Bwana aliniambia nikwambie wewe kwa msisitizo, Mungu ni Mungu wa kutazamia matokeo kutoka kwako. Haleluya. Asipoyaona matokeo ni kwamba wewe haujakaa ndani yake. Tutajuaje kama uko ndani ya Yesu? Tutayaona matunda. Matunda tunayozungumza ni matunda, ni pamoja na matendo yako. Matendo ni matunda yako ambayo yanaonyesha uko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Uko ndani ya Yesu. Na anaendelea kusema katika ile Yohana 15 mstari wa 4, kaeni ndani yangu. Na mara ya mwisho nilikwambia habari ya kukaa ndani ya Yesu, nikasema unafanyaje? Nilichora pale nikaonyesha box, unaingia ndani ya Yesu. Yaani mtu akiingia ndani ya box ukafunga, anayeonekana ni yule box, anayetakiwa kuonekana kwenye maisha yako ni Kristo. Unanielewa vizuri? Kwa maana tabia zako za asili, zile tabia za mtu wa asili, hasira, kiburi, matukano, uzinzi, uongo, umbea, usengenyaji na vitu vifananavyo na hivyo, unapokuwa ndani ya Yesu havionekani. Anaonekana yule ambaye ni Yesu, maana tunakaa ndani ya Yesu. Tabia, tunaanza kuona tabia za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, upole, kiasi, uvumilivu, utu wema, fadhila na mambo yanayofanana nayo. Tunapoyakosa mpendwa, unatutia mashaka, uko ndani kabisa ya Yesu au umeingia kiuno ndani kiwiliwili nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule aliyeingia ndani ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe, akafunikwa kama ile box iliyokuonyesha ile mtu anaingia ndani, huwezi kujua. Hata ukiambiwa hapa kuna nini, unasema hapa kuna box. Mtu mmoja anasema, mtoto mmoja alikwenda katika shuleni. Alipokwenda kwenye shule katika kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha divinity, wanasema kipindi cha dini. Akaanza kuzungumza mwalimu wa divinity, akaanza kusema hizi ndio tabia za Yesu. Akazitaja, ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye upole, ni mtu mvumilivu, ni mtu, akazitaja. Akamwambia, ni nani amewahi kumwona Yesu? Mwanafunzi mmoja akasema, hebu tuambie, nimemwona jirani yangu pale, kwa sababu sifa zote alizozungumza ndio jirani yake anazo. Anasema yule ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mwalimu, hivyo hivyo unavyozungumza nimemwona Yesu. Wewe mtoto umemwona wapi? Yule jirani yetu yuko pale ni Yesu mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo tunategemea yule aliye ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuyaone matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuyaone matunda katikati ya maisha yake. Yaani tukimwona Yesu, Yesu anasema wewe tu. Kwa hiyo anasema kaeni ndani yangu. Wakristo wengi sana wanasema wanakwenda mbinguni, lakini iko shida. Ndio maana Bwana anataka leo uanze kujiuliza kwa tabia na mienendo ulionayo, Uko ndani ya Yesu mpendwa. Jirani zako wanapokushuhudia, rafiki zako, ndugu zako wanakushuhudia wakisema, mwalimu, mdogo wangu ni Yesu. Mwalimu, kuna ka Yesu tunaishi nako pale ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, nimemwona Yesu jirani yetu. Hapana, yaani ile haiwezekani, yule ndio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ndivyo tulivyo ushuhuda tulionao mbele za watu ya kwamba tunashuhudiwa hivyo? Anasema nami ndani yenu. Nilikwambia kuwa Yesu kuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kuwa ndani yetu ni kile kitendo cha wewe kusoma neno la Bwana likaingia ndani yako, maana Yesu yeye ni neno. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, na huyu neno alikuwepo kwa Mungu, na huyu neno ndiye alikuwa Mungu, na hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyu neno. Na huyu neno hajabadilika, ila alivaa mwili na sisi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema. Yale ule mwili alivalishwa, lakini yeye ni neno. Unapolisoma neno, haleluya, unaliingiza ndani, ni umemuingiza ndani Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, unapolisoma lile neno au umelisikia neno nililokuhubiria, maana hii ni pure Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sijaweka ya kwangu, si unaelewa? Hakuna hata moja nimetoka nalo kwa mke wangu, hili lote ni la Yesu. Ukilimeza kama lilivyo, huyo ni Yesu ameingia ndani yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ndani yako ni neno ndani yako, alafu wewe uko ndani ya Yesu ni maisha unayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mtume Paulo hajazungumza hakusema ya kwamba kuishi kwangu ni Kristo? Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo. Maana yake nini? Kwanza, haleluya, amemweka Yesu Kristo ndani, alafu yale maneno anaanza kuishi. Sasa mimi siishi mimi tena, kwa sababu mimi nimebinafsishwa 100% ya hisa zote anazo Yesu. Kwa hiyo ninapoishi hapa, kuishi kwangu ni Kristo, na hata nikifa, kwa sababu mimi naishi kwa Kristo, kwangu mimi ni faida. Ukiona mtu anaogopa ogopa sana kufa, ujue huyu ana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri kufa, si ndio tunaenda kwa Baba? Bwana Yesu asifiwe. Au haviamini maandiko kwamba kule ni pazuri zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi hapa nikifa nitakuwa nakimbia majukumu, kwa sababu nikimwachia majukumu mke wangu ya watoto hao niliomwachia, haleluya, nitamkwaza. Kwa hiyo waga naombaomba kidogo nimsukume sukume. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya maombi yake najisukuma kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haya, endelee hivyo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine tunaishi mpaka leo ni kwa sababu wanaangalia, je, nikiachiwa mzigo katika hatua hii itakuwaje? Baba mpe maisha, naongezewa, naongezewa, naongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninajua mzigo ukishaisha, atasema Bwana, unaweza kumruhusu mtumishi wako akapumzika kwa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na nyinyi msipokaa ndani ya Yesu hamwezi kutoa matunda. Hamwezi. Kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Usiishi wewe, mwache Yesu aishi. Acha neno likuongoze. Maana Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, linatuongoza popote. Neno la Mungu halijaacha popote. Ukasema sehemu fulani nataka kwenda, neno la Mungu limekaa kimya. Ukiona limekaa kimya, ni maana yake linakuongoza usiende, ndio maana limekaa kimya. Si unaelewa? Ukiona unataka kwenda sehemu, neno la Mungu limekaa kimya, sema limesema nisipite hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye uchumi neno la Mungu limezungumza, Kwenye ndoa mambo ya uhusiano umezungumza, sijui kazini imezungumza, kila eneo neno la Mungu ni taa. Na unapolifuata lile neno ndio upo katika ile njia nyembamba, yaani katika ulimwengu wa roho wanakaona kajitu kanapita kwenye njia nyembamba kanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Wakikaangalia vizuri, sasa mbona kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kako ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema katika Yohana 15 ndio ule mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Haleluya. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Nimetoa miti miwili, alafu kuna wakulima wawili. Kuna mti mmoja bwana hauna matunda. Yuko mkulima pale anapiga nao picha, yaani kazi yake ni kupiga nao picha, hauna kazi tena, si ndio? Ukimaliza kupiga picha nini sasa inakuwa? Si ukatwe tu. Lakini kuna mmoja yuko kwenye mtunda, yaani ile kikapu alichobeba chenyewe kimeshajaa. Bwana Yesu asifiwe. Matunda anachuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo raha kwa Mungu anapokuja kwako anayakuta matunda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mti huu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Uendelee kukaa na usafisha ili uendelee kuzaa sana. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Wapendwa, msiendelee kuishi tena katika tamaa za wanadamu. Katika muda wenu wote uliobaki hapa duniani. Kuna mtu mmoja Roho wa Bwana anazungumza na yeye kuhusu neno hili. Haleluya. Na hapa nilipo napozungumza, haleluya, ndani yake kumeanza kuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia tena kukwambia wewe ambaye Roho Mtakatifu amekugusa na neno hili, anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Hujui wakati gani umebaki, uliobaki mbele yako, wakati gani umebaki mbele yako. Na Roho wa Bwana ananiambia nikueleze, hujui wakati gani umebaki mbele zako. Rudi na usiendelee tena kuishi na tamaa za wanadamu. Haleluya. Bali yafuate mapenzi ya Mungu, utakuwa salama. Wagalatia 4 mstari wa 19 anazungumza maneno haya, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Yaani kuna wakati unatembea mpaka Kristo anakuwa ameumbika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Kristo anaumbika ndani yako. Zile tabia za Kristo zinakuwa ndio tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Waefeso ile 4 ndio mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, atakufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani tunatakiwa tufike cheo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ambavyo inatakiwa tuenende. Na ndani yetu tunao ufalme wa mbinguni unakaa ndani yetu, tunao nguvu ya kushinda ulimwengu. Hujasimama tu, lakini tamaa zinazokusumbua, haleluya, unao ufalme. Yeye aliushinda ulimwengu na sisi tutaushinda ulimwengu. Alikuwa anazungumza kwa wakati ujao, lakini sisi tunaushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema katika ile Wagalatia ndio 6 mstari wa 17, tangu sasa mtu asinitaabishe. Yaani usinitaabishe kabisa.
Kwa nini? Kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nikikuangalia hivi ninaziona chapa za Yesu Kristo kwenye mwili. Anayesema angalie mwili ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Msinitaabishe. Kwa nini? Tangu sasa msinitaabishe, kwa maana ninachukua